Ngoja, umekubali.
Kikosi umekiona kwanza?
Ngoja, umekubali.
Mimi nimekubali kwa nafasi ya mwisho.
Ngoja kwanza. Wewe kwenye mechi ya mwisho umeshinda ngapi? Mechi ya mwisho umeshindwa kigoli kimoja. Mimi mechi ya mwisho nimeshinda 3.
Sawa, nakubali.
Mechi ya mwisho na pointi 8.
Lakini nisikilize kwanza, nisikilize.
Unasema? Unasemaje?
Umeona kikosi cha jana kilishinda na nini?
Kipi? Kile kigoli kimoja.
Umekiona? Umekiona? Sio kigoli kimoja.
Una pointi ngapi? Mimi na pointi ngoja. Wewe una pointi ngoja.
Wewe nyumbani unashindwa, unashindwa.
Wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwepo nini? Umeshinda goli ngapi ukiwa kwa Mkapa? Mimi nimeshinda New Amani nikiwa.
Nakwambia vipi?
Wewe una pointi ngapi?
Sikiliza kwanza. Nina pointi 5, pointi 5 ninazo.
Umemaliza kundi kwa nafasi ya ngapi? Ngoja
Pointi 5 ninazo.
Naona mabishano hapa.
Mabishano kwa sababu huyu kiumbe mimi simuelewi, kwa sababu anang'ang'ania oh, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Namuuliza tuko sawa kivipi? Kwa sababu anaposema tuko sawa nielezee, kwa sababu tofauti ni mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye kama
Anasema mko sawa kwa sababu wote mmetoka.
Yes, yes, yes.
kutolewa sio shida. Ngoja. Unajua kutolewa sio shida.
Yes. Yes.
Tunaangalia tumetolewa sawa.
Yes.
Tunaangalia huyu Yanga kamaliza akiwa nafasi ya ngapi na ana pointi ngapi? Yeye amemaliza akiwa nafasi ya ngapi na pointi ngapi? Yeye kwenye kundi lake yeye ndo kibonde amejitwisha kwenye kundi lile la msimamo la kwenye kundi lake.
Sawa, sawa, nakubali.
Yu kajitwisha timu zote kwenye kundi lake.
Sawa, nakubali. Lakini umekiona kikosi Faza?
Kikosi kipi?
Umekiona kikosi cha jana?
Ndugu zangu waandishi habari, huyo atanikausha koromeo bure.
Sio hivyo.
Huyu dawa yake nitakwenda kumuonyesha tarehe 1. Kwa sababu ngoja.
Tarehe 1 sasa sikiliza, nisikilize. Tarehe 1 njoo, uvae tight, uvae bukta, uvae nini, lakini tarehe 1 mimi nakuonyesha kama mimi ndio mwanaume.
Hivi unajua kama Goma ni Benjamin hapa Goma New Amani unajua?
Kwa mpira gani aliokuwa nao?
Nini?
Goma New Amani linaletwa hapa.
Hata liwepo wapi, hata lipo Santiago Bernabeu, sisi tunalaza. Hata Santiago Bernabeu.
Kitu gani kinakupa ujeuri?
Mimi naamini kikosi changu cha Simba. Umeona mwenyewe jana, umekiona mwenyewe jana.
Nani wakina Aura hawa?
Suleiman Mwalimu ule, umemuona? Umeona Guai, umemuona? Wote. Yaani kila anayeshika mpira unaona ni yule yule.
Huyo mwalimu mwenyewe anamsifia muda wote offside.
Sasa wewe ulikuwa unajigamba huna timu.
Wewe mwalimu mwenyewe anamsifia muda wote offside.
Huna timu.
Unahisi Yanga wamekosea wapi kwenye mchezo huu au yani kwenye michuano hii?
Kwenye michuano hii Yanga hajakosea sehemu yoyote, ni makosa madogo madogo. Kwa mfano kama Boka katika michuano hii naweza nikasema kwamba nyota yake haikung'aa kivile. Ukiangalia kwenye michezo yake ya mwisho, ukiangalia mechi ya Al Ahly tuliocheza naye hapa, tuliocheza kwenye mechi tuliocheza na Farabat kule nyumbani kwake, unaona Boka yani naweza nikasema kwenye michuano hii haijafana. Lakini sasa niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba unajua mchezaji anapokosea, sio amekosea moja kwa moja. Kama mnavyoona makosa madogo madogo ambayo amejifanya katika mechi mbili zile, aidha ya Al Ahly pamoja na ile ya Farabat, tunaona leo katulipa kama mashabiki wa Yanga, na ndio maana ukiangalia hata shabiki yoyote wa Yanga ambaye alikuwepo New Amani Zanzibar leo amzungumzii Boka, tofauti na michezo miwili iliyopita. Watu tumemzungumzia sana Boka, hata mimi mwenyewe mmoja wapo, lakini leo ameweza kutufuta machozi yale ambayo tulikuwa tunamlilia Boka.
Watani wenu wanasema kwamba mmeoga lakini mjini hamjaenda.
Nimekwambia sasa, unajua kuoga sio shida. Unajua unaweza ukaoga afu na umeoga bila sabuni. Toto la Mudi limeoga halina sabuni, mimi nimeoga nikiwa na sabuni. Ninamaanisha hivi kwamba Toto la Mudi limemaliza kundi lake na pointi 5, afu Mabonde kuinama amejitwisha timu zote zilizokuwa kwenye kundi lake. Mimi nimemaliza nikiwa na pointi zangu 8 nikiwa nafasi ya 3. Sijui naelewana sijui. Kwa hiyo sasa ukiangalia mtoto wa Mudi kamaliza akiwa ameshinda kigoli kimoja, mimi nimeshinda nikiwa na chuma 3. Hizi ni salamu kwa mtu ujue. Hizi tatu mzuka, subirieni sasa tarehe 1. Kwani tarehe 1 mbali ndugu zanguni? Hatuongei nao sana hao ndugu zanguni. Hao furaha yao ni sasa na furaha ya mbu, anapiga kelele usiku mchana kafa. Kwa hiyo tarehe 1 wala hata sio mbali ndugu zanguni.
Simba mbu.
Watoto wa Mudi maisha yao kama ya mbu. Hivi mtoto wa Mudi unafikiri asipopata furaha kuona Yanga amefungwa, kuona Yanga ametoa sare, kuona Yanga ametoa ligi ya mabingwa, unataka aenda kafurahi wapi? Leo furaha ya watoto wa Mudi kuona Yanga amefungwa, kuona Yanga ametoa sare, kuona Yanga ametoa ligi ya mabingwa, ndio furaha yao. Kule amejifanya amefishama kwenye shamba la karanga. Yaani baada waliombea timu lao bovu mwezi wa kwanza sio tarehe 1 sio mbali, bado waliombea timu lao kuelekea mechi ya tarehe ngapi? Ya tarehe 1 mwezi wa 3, bado wanakwambia Yanga katolewa. Sasa tuambie aishi mpaka hii imeshaisha, tukutane tarehe 1 mwezi wa 3, naenda kumkanda tena mara 7 mfululizo.
Shukrani sana, shukrani.